الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل وبشر المخبتين، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على أشرف خلق الله أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu. Haya maneno yalizungumzwa na dada mmoja ambaye jamii ilimtafsiri kama chizi kwa sababu ya mapenzi yake na heshima yake kwa Mtume Muhammad. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramun. Ajaban lilmuhibbi, ninamshangaa mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na Mtume Muhammad. Kaifa yanamu, analalaje, anasinziaje, anaingiwaje na uchovu? Kullu naumin ala almuhibbi haramu, kila aina ya uchovu na usingizi kwa mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni jambo la haramu. Haya maneno ya mwanamke ambaye anatambulika kwa jina la Maimuna al-Majnuna. Maimuna al-Majnuna. Jamii ilikuwa inamtazama kama chizi fulani hivi, kama vile dishi limecheza. Lakini mwanamke huyu alipata utajo na maneno ya Mtume Muhammad. Yaani kusema kweli, katika hizi hadhara zetu kuambiwa wanaohudhuria jamani kaeni kimya ni jambo linalosikitisha mno. Mtu ndani ya hadhara aambiwe kaa vizuri, acha maneno, acha fujo, ni jambo linalosikitisha mno. Masahaba wa Mtume Muhammad, kulikuwa hakuna kitu chenye thamani na kilichostahili heshima zote kuliko Mtume Muhammad. Na ilikuwa wakitajiwa pepo hawayatazami yote yaliyomo katika pepo, mawazo yao ni Mtume Muhammad. Siku moja Al-Qaqa ibn Al-Qaqa Al-Ausi aliambiwa, tutajie kitu kimoja, kitu hicho yushawiquna ila aljanna, kitakachotufanya sisi tuwe na shauku ya kwenda peponi, kitakachotufanya tuwe na shauku ya kufanya mambo kwa ajili ya kuingia peponi, kitu kimoja tu ambacho kipo peponi. Angalia majibu ya Al-Qaqa Al-Ausi, alisema fiha Rasulullah, fiha Rasulullah. Nyie mnataka niwatajie kitu kimoja kilichopo peponi, tujipinde kwa ajili yacho tuingie peponi. Fiha Rasulullah, peponi kuna Mtume Muhammad. Akuanza kusema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa Wa kawaiba athraba. Akwanza kutaja wale wakina mama ambao vifua vyao bado vimesimama, maana kuna hurul aini kule. Alisema fiha Rasulullah, peponi jamani, peponi kuna Mtume Muhammad. Tuangalie nidhamu yao na heshima yao kwa Mtume Muhammad. Na leo ningetaja mfano wa tabi'iyun jalil, wa mtu ambaye yeye aliwadiriki masahaba wa Mtume Muhammad, hakupata bahati ya kuonana naye Mtume Muhammad. Huyu aliyafanyia kazi yale maneno yaliyotajwa hapa, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Ar-Rabi' ibn Khuthaym alikuwa ni yanki tu, alikuwa bwana mdogo, eji ya miaka 30. Eji ya miaka mingapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi peponi tutaingia tukiwa na umri wa miaka mingapi? 30, 33, si ndio? Alikuwa bado yanki, lakini angalia nidhamu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yudimu sahar, alikuwa akipendelea sana kukesha kwa sababu ya kuswali usiku. Kisimamo cha usiku kina nafha kubwa sana, kina thamani kubwa sana. Natamani watu wa leo wangefahamu thamani ya visimamo vya usiku. Sheikh hapa ametaja ya ayuha almuzammil qumil laila illa nisfahu au inqus minhu au zid alayhi warattilil qur'ana inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Natija ya kisimamo cha usiku, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa qawlan thaqila, atakupa neno zito. Sisi mabaina al-mashriq wal maghrib, salatul fajr yenyewe mtihani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala angetuwekea jamani, katika swala zote swalini salatul fajr na motoni tungeingia. Hizi swala tano achilia mbali hizi, dhuhuri, al-asr, maghrib, isha, salatul fajr tu peke yake. Swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema inna qur'ana al-fajri kana, iliyotajwa pale Qur'ani min itlaqi al-juz'i wa iradati al-kulli. Inna qur'ana al-fajri kana, kwa maana inna salata al-fajri kanat mashhuda. Qur'ani kwa maana ya salatu al-fajri. Imetajwa Qur'ani kwa sababu ndiyo inayosomwa katika salatu. Yeye alikuwa akipenda kukesha kuswali kisimamo cha usiku. Siku hiyo binti yake akamwambia, ya abat, ewe baba yangu, usiku haulali baba yangu, basi leo nakuomba baba yangu ulale kwa haki ya Mtume Muhammad. Aliposikia neno Mtume Muhammad akamwambia, mwanangu, nimekusikia. Baadaye akakaa peke yake anamwambia, ya Rab, wewe unafahamu kwamba mimi napenda sana kuswali kisimamo cha usiku kuliko chochote, sipendi kulala usiku kwa ajili ya kuswali ya Rab, lakini mwanangu ametaja katika kiapo chake jina la Mtume Muhammad. Yeye kila siku alikuwa anasimama usiku, akasema kwa sababu ya heshima yangu kwa Mtume Muhammad, mimi leo usiku siswali nalala. Yani mtu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha jambo ambalo linamuingizia thawabu.
Je, sisi kwa ajili ya Mtume Muhammad tunaacha mambo yanayotupeleka motoni? Kwa ajili ya Mtume Muhammad tunaacha zinaa? Kwa ajili ya Mtume Muhammad tunaacha kuteta? Kwa ajili ya Mtume Muhammad tunaacha kusengenya? Na kusengenya dhambi yake ni kali zaidi, mbaya zaidi kuliko hata zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum walghiba fa innal ghibata ashaddu minaz zina, jiepusheni na kuteta, kusengenya, kwa kuwa dhambi ya kuteta na kusengenya ubaya wake ni hatari zaidi kuliko hata dhambi ya zinaa. Mtu anaweza akakaa akazini akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mkweli atamsamehe, lakini anayeteta Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mpaka yule aliyetetwa asamehe. Yani wewe ukinisema mimi, wewe mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala hakusamehe mpaka mimi nifanye nini? Nikusamehe. Akaacha swala za usiku kwa ajili ya jina la nani? La Mtume Muhammad. Usiku analala, anamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamwambia katika mji wa Basra, fahamu kuwa kuna binti anaitwa Maimuna, huyo ni mkeo peponi. Katika njozi anamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa, atakayeniona katika njozi kaniona kweli kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwani shaitani hawezi kujifananisha na mimi Mtume Muhammad. Anamwambia katika mji fulani kuna mkeo anaitwa Maimuna. Anashtuka asubuhi, anaenda katika mji wa Basra, anaenda anauliza, jamani, katika huu mji wa Basra kuna binti anaitwa Maimuna. Anaambiwa kuna binti hapa anaitwa Maimuna, lakini ule binti tunaona kama vile dishi limecheza, akili zake haziko sawa sawa. Kwa nini akili zake haziko sawa sawa? Akamwambia kwamba yule bwana usiku anakaa sijui anajitia anaomba usiku kucha, watu hawalali kwa sababu ya kelele zake. Katika hizo kelele zake anasemaje? Anasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramun. Maneno ya mwanamke chizi, si ndio? Akawaambia nionyesheni huyo dada yuko wapi? Wakamwelekeza, akaenda akamkuta yule dada yupo katika miharabu yake pale anaswali, huku kuna mbwa mwitu, huku kuna mbuzi, na wale mbuzi wanachungwa na wale mbwa mwitu. Tokea lini mbwa mwitu wakawachunga mbuzi? Tokea lini mbwa mwitu wakawachunga mbuzi? Mwamba yule dada anaswali, mbwa mwitu anawalinda akina nani? Mbuzi. Ar-Rabi' ibn Khuthaym akakaa pembeni, anakaa anamsubiria kwanza yule dada amalize nini? Kuswali. Huyu Ar-Rabi' ibn Khuthaym nimemruka tu, lakini ana manaqib mengi sana. Kwanza alikuwa katika vijana wa mji ule, alikuwa handsome, hakuna kama yeye. Anamkaribia karibia hapa nani? Ya hayabi yake au nani? Anamkaribia karibia kidogo. Alikuwa anamkaribia karibia Sayyiduna Yusuf. Kwa uzuri aliyokuwa nao mpaka alikuwa anainama hivi chini, manake wanawake walikuwa wanampenda hatari, sura yake nzuri, mwili wake mzuri, mpaka baadhi ya wanawake wakamuona kama vile pengine ana matatizo, mbona anainamisha sana macho pembeni? Alikuwa hataki kuwatazama wakina mama, pamoja na uzuri aliyokuwa nao, tena wakina mama wa kimji wale.
Ambao akikaa kwenye kigoda, kigoda akionekani Sheikh, akionekani Sheikh. Naam, hujasikia? Kuna hao akina mama Sheikh wakikalia kigoda akionekani Sheikh. Wapo hao Sheikh, wapo wakimji Sheikh. Pamoja na uzuri aliyokuwa nao, hakuwa mtu ambaye anahangaika hangaika macho. Na wengine wana hadithi zao Sheikh, wanakuambia an-nadhratul ula laka wa thaniya alaika, tazamo la kwanza haki yako, la pili juu yako. Kwa mzigo ukipita anauangalia akapui Sheikh, kwa sababu akikapua anajua anaingia katika dhambi, kwa hiyo anausindikiza mpaka unakata kona. Wapo mwamba kajichunga mpaka kuna siku wale wakina mama katika mji ule walisema hivi, huyu anajitia, huyu hana mpango na sisi, sasa tunamtafutia mtu aliyesimama. Tunamtafutia binti aliyefanya nini? Mshaelewa maana yake aliyesimama, binti wa hakika. Tutaona huo cha Mungu wake aliokuwa nao, lazima afeli. Akaenda yule binti siku moja kwa Ar-Rabi' ibn Khuthaim, anaenda pale anajipitisha pitisha katika sura ya kutaka Ar-Rabi' ibn Khuthaim apagawe. Ar-Rabi' ibn Khuthaim alimwambia maneno mazito sana, kaifa biki idha jaaka malakul maut. Lakini mimi na wewe mzigo umekuja kabisa, halati moja limetulia, kama hela anayo, gari analo, kumwangalia katimia, wewe unaacha we. Subutu cha Mungu na nani? Sakandari yupo. Hatari Sheikh. Kuna mmoja huyo alitaka kumharibia swala shekhe mmoja hivi, simtaji jina. Kaenda pale, shida yake sijui anadua na mumewe. Shekhe akamwambia kaa kwanza hapo bwana, mimi nina jambo langu hapa mara moja. Yule binti akalala ubavu shekhe, ofisini kwa shekhe. Fa maskhara ni Ar-Rabi' ibn Khuthaim. Namalizia nikae, manake muda umeenda, na kuna mambo mengi ya kufanya. Umeona bwana. Basi akamsubiri mpaka amalize nini? Kuswali. Alipomaliza kuswali, Ar-Rabi' ibn Khuthaim akamsalimia, assalamu alayki ya Maimuna. Yule mwanamke akaitikia, wa alayka salam ya Rabi'. Rabi' akashtuka, kaifa araftini, wewe mwanamke umenijuaje mimi? Angalia majibu ya yule mwanamke mcha Mungu, anamwambia alladhi akhbaraka bil amsi anni zawjatuka kad akhbarani bi annaka Rabi', ambaye jana kwa kwambia kwamba mimi ni mkeo ameniambia mimi kuwa wewe unaitwa Rabi'. Mtume Muhammad kamwambia Rabi mkeo yuko Basra, na kamwambia yule mke wa Rabi Basra kwamba mumeo anaitwa nani? Rabi. Sallu ala rasulillah. Baada hapo yule mwanamke akamwambia Rabi, nisomee maneno katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza kumsomea ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, paka inna ladaina ankalan wa jahima.
Wa ta'aman dha ghussatin. Yule mwanamke akaanguka hali ya kuwa amezimia, famatat, akafa hapo hapo. Baada ya muda kidogo, Ar-Rabi' ibn Khuthaim akawaona wakina mama wanajitokeza kutaka kumbeba yule kwenda kumuosha. Akawauliza, nyie kawaambia nani kwamba huyu kafa? Wale wakina mama wakamwambia Ar-Rabi' ibn Khuthaim, huyu mwanamke alikuwa akiomba dua kila siku, Allahumma la tumitni illa baina yaday Ar-Rabi'. Allah subhanahu wa ta'ala, usinifishe isipokuwa nimfie Rabi'. Tulipofahamu kwamba wewe umeingia Basra na umeenda kuonana naye, tukafahamu kwamba inna Allaha qad istajaba duaaha. Tulifahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maombi yake kafanya nini? Lakini huyu mwanamke katika mtazamo wa watu walikuwa wanaonekana kama vile chizi. Lakini kilichompa heshima huyu mtu ya kuonana na Mtume Muhammad, alikuwa yuko radhi kuyaacha mambo yake ambayo aliyapa kipaumbele kwa sababu ya Mtume Muhammad. Nafunga kwa kuwauliza, tujiulize mimi na wewe tunayaacha yapi kwa ajili ya Mtume Muhammad? Mimi na wewe tunayaacha yapi kwa ajili ya Mtume Muhammad? Balil insanu ala nafsihi, kila mmoja, hilo niliache, kila mmoja nafsi yake anaifahamu. Kama nafsi yako imeoza unajua mwenyewe, kama unapumulia gesi uko ICU unajua mwenyewe. Kila mtu nafsi yake anafanya nini? Balil insanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Kwa hiyo tujitathmini, tunaacha mambo yasiyofaa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kama hawa waliacha kisimamo cha usiku kwa sababu tu jina la Mtume limetajwa, wakaacha kisimamo cha usiku kwa siku moja kwa heshima ya Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunaacha nini? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.